Hata mwenyewe leo. Yaani upo vizuri, yani huna papara, yani umetulia.
Una maneno.
Ah, sio maneno bali naongea ukweli. Ujue katika mpira mtu ukija una furaha basi hata matokeo nayo yanakuja. Lakini ukija una huzuni huzuni, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya ubwela. Udugu. Mimi nataka nikwambie kabisa mashabiki wa Simba tunapenda kweli timu yetu. Na nataka kuongea naongea kwenye chombo kikubwa TV3. Mimi muda mwingine mpaka nikipiga interview na nyinyi natetemeka na kwa nashindwa hata kuongea. Nisema ukweli. Sio unafiki, lazima niongee ukweli, lakini kwa sababu ya Simba anapata confidence ya kuongea kwenye kichombo kikubwa kama hivi.
Hatari.
Nakwambia kabisa, muda mwingine mpaka nikija Kawe kuna sema kweli naitwa na TV3 nikaojiwe, nakuta nakuja Kawe. Shela hizo ndo moja ya mpira tunavyotaka. Sisi ndo mashabiki. Kwenye ukweli tuongee. Tuongee ukweli. Simba sasa hivi ni nzuri kuliko timu yoyote kama wenzetu hao kunguru weusi ambao wanahangaika tu hawajui hata cha kufanya.
Kunguru weusi ndo kina nani?
Ndugu zetu.
Au Sfaxien?
Ndugu zetu.
Sfaxien.
Hao hao.
Wapinzani wenu wa leo.
Hao hao. Unaifanya hujui au? Yaani wametoa sare Kongo, wajipa matumaini kama watapita kwenye hatua, wanajiita oh sisi tupo kwenye majanti. Majanti wangekuwa wanashika buza mkia kule nyuma. Yaani ninachotaka kuambia tunaonesha mfano. Hawa waliokuja hapa sio kunguru weusi. Hawa Waarabu koko. Waarabu wasio hawajulikani. Ushaona vizuri? Hawa wanaitwa Waarabu koko. Kunguru weusi ni wale wenzetu. Tunakaa nao muda wote, tunachamba nao hapo Kariakoo, wale kunguru weusi.
Kumbe wenzenu wa Kariakoo.
Wa Kariakoo hao, watoto wa Jangwani, sisi huku tumekaa Msimbazi mjini tunatulia. Yaani siku tunafanya mambo yetu, kama tukienda chooni tunatoa vinyesi vinaenda kwao kule.
Leo vipi?
Tunashinda 3 na pointi 3, goli 3.
Ngapi?
Ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba waje, muda bado ndo kwanza saa 6 hii. Waje. Hivi jiulize, mzee wa ungo uko muoni? Nakaribia hata miezi miwili sasa hivi sipo.
Sijakuona ndugu yangu.
Mpaka msemaji ananiamsha usingizini. Juzi anahojiwa anakwambia ungo hatuoni, ungo inabidi usiwe mtu mmoja, uwe wa watu wengi, kwa sababu leo mzee wa ungo hayupo, ungo hatuoni na sisi tunataka matokeo.
Anakuambia unataka mambo mazuri.
Tunataka mambo mazuri, Simba yote tunataka raha. So, na ndio maana mimi nachosema kweli, katika Simba hatujawahi kubarikiwa kupata msemaji bora kama yule mjamaa. Yule mshikaji apewe maua yake, hata kama akifa aozi, na hata akioza ananuka, na akinuka ananukia vizuri.
Ahmed Ali.
Hicho kitu ni ukweli. Yule mshikaji ana balaa. Yaani yule mshikaji anajua kuongea na watu, anajua kuishi na watu. Kwanza anaga makuu ya kusema eti nikae na nani, anakaa na mtu yeyote kwanza. Tunaona vizuri? Mimi ninachokihitaji na mtu kama huyo lazima alete matokeo mazuri katika Simba. Mimi ninachoahidi mashabiki wa Simba, tuwe na umoja. Tusiwe tunaiongelea Simba tukiwa mitaani. Tunatumia gharama nyingi, muda mwingine tunaenda bichi, tunaenda kwenye kumbi za starehe, tunatumia hela nyingi kuliko hata leo. Leo hapa kiingilio shilingi 3000. 3000 kuja kufuatilia nauli za mjini kwa mjini tu hapa, mtu analipa nauli labda shilingi 1000, 2000, si ndivyo? Lakini kuna mtu mwingine anatoka mkoani anatumia zaidi ya 40,000, lakini kiingilio kuja kuingia hapa anaingia kiingilio cha shilingi ngapi? Cha 3000. Thamani yake sio kwa sababu ya kiingilio, thamani yake ni kutoka yeye kule kuja kujaza uwanja. Shalom vizuri. Na ndio maana katika siku zote usifuatilie eti mimi natumia gharama kiasi gani. Unamtuma bodaboda akakununulie nyanya gengeni nyanya 200 au 500, lakini unampa nauli shilingi 2000. Juma, thamani ya nyanya imepanda kwa sababu ya nani? Ya yule bodaboda ulomtuma. Ndio Simba. Simba tunahitajika tujitokeze. Nyakati kama sasa hivi tuna viongozi bora, tuna wachezaji wazuri wakina Debora Fernandez, tuna wachezaji wazuri wakina Joshua Mutale Budo, tuna wachezaji wazuri wakina Christian Drogba, Lionel Messi, Ateba. Sema vizuri. Huyu mshikaji ana majina matatu ya watu wakubwa duniani.
Jina yote yake.
Ana jina la Cristiano Ronaldo, ana jina la Lionel Messi, ana jina la Drogba kwa sababu Drogba ni Mwafrika. Alisumbua sana kipindi cha anachezea Chelsea.
Ateba huyo.
Ateba huyo. Na mshikaji akiliona goli aliacha, na lazima atupie.
Ateba huyo.
Mapema tu, lazima atupie. Na kuna mshikaji mwingine huyu Mavambo, lazima atupie. Sio vizuri. Kuna Che Malone Fondoh. Malone lazima atupie. La kichwa ya.
Bora vizuri. Mpira wa kona huo.
Mpira wa kona, mpira wa kufa. Sio vizuri. Na nataka ndio hicho ndo moja ya nini. Na mimi nawaahidi kabisa mashabiki wa Simba. Na nawaahidi kabisa mashabiki wa Yanga, kama sitopata matokeo na Waarabu koko wasiojulikana kwao wapi, wanataka wafie kwetu, na sisi tutawazika makaburi ya site yapo ya serikali. Hatuwaziki makaburi ya kwetu ya mtaani. Wakizikwa kwetu mimi naenda kufukua makaburi na uza eneo kama kawaida. Lakini makaburi ya serikali yapo, nitaenda kuwazika. Kwetu kwa waji kuzinduka wanakuja kufa mazima. Ndio nakwambia, nawaahidi mashabiki. Mashabiki wa Yanga popote walipo wamekuja kiunafiki unafiki, wajiangalie kama timu ya kwao mbovu inaenda kucheza wapi Lubumbashi sijui wapi huko kwa nani, kwa Kongo kwa bosi wao nani Kitumbi sijui. Sasa sisi hapa tunapiga, tuna bosi tajiri Mo. Unaona vizuri? Tunawapiga. Nisipowafunga hawa watoto, mimi wana Yanga wachukue kiwembe. Waninyoe kipara, hichi kichwa hichi kikinywa kibaki na kwa cheupe. Kinang'aa kama bati. Mimi ndo nakwambia, ukikinyoa kipara hichi kinakuwa cheupe, bati yenyewe haingii kama kwenye mwanga. Ushaona vizuri? Alafu akishamaliza wanikate ya masikio haya.
Wakati na masikio haya, yani niwe kama mpira, yani nisiwe na kitu kimezidi huku, yani niwe kama na duara. Alafu achukue kiwembe wanichane katika mdomo wangu hapa kati, niwe kama zombi. Hii. Kila nikikaa nachekesha. Hicho kitu nakwambia kabisa. Wachukue wafanye. Sawa vizuri? Yani wachukue kiwembe waninyoe.
Taje tena.
Hicho kitu nakwambia kabisa. Wachukue kiwembe waninyoe, wachukue kiwembe kingine wanikate masikio yote mawili. Niwe kama mpira, yani hapa kati nisiwe na kitu kilichozidi katika kichwa changu, kikae hivi na ipua ipunguze kidogo. Sawa vizuri? Wachukue kiwembe wanikate kwenye mdomo wangu kati niwe kama na pembe nne zimekaa hivi. Alafu nikikenua meno fanye hii kama zombi. Nakwambia kabisa. Na Mama Samia asiingilie. Rais wa haki, kwa sababu mama huyu rais wa haki. Naomba asiingilie. Sio kama shetani kitu kidogo, oh, mimi naomba msamaha kwa Mama Samia. Sasa mimi siombi. Mama Samia naomba uniache kama nilivyo, watimize ahadi zao.
Bwana, mimi natakia kila la heri.
Nashukuru. Na wewe njoo angalie mpira pale Musa kama anavyotudakia Spider-Man.